Aha, na ilikuwa jaribu kwa Yusufu. Tulia mbele za Bwana, utaziona baraka za Bwana maishani mwako. Usitishwe na hofu lolote.
Ahadi za Bwana zinadumu milele. Oh, ahadi za Bwana zinadumu milele. Tulia mbele za Bwana, zitatimilika. Baba, tutulie, zitavaa mwili. Ahadi za Bwana zinadumu milele. Oh, ahadi za Bwana zinadumu milele. Tulia mbele za Bwana, zitatimilika. Mama, tutulie, zitavaa mwili.
Jaribu ya kwanza Yusufu akaujishwa kuwa mtumwa kweli kwa nchi ya kigeni. Haikuishia hapo, kajikuta nyumbani mwa Potifari, akajaribiwa na mke wa Potifari. Yusufu kakubali kweli aache vazi lake ili alinde utakaso Baba. Na wewe leo nakushauri chunga utakaso, na ndipo pale pale utaziona ahadi za Bwana zikitimilika kweli maishani mwako. Oh, Baba yangu tukimbie dhambi. Ndugu mpendwa, tukimbie dhambi.
Ahadi za Bwana zinadumu milele. Oh, ahadi za Bwana zinadumu milele. Tulia mbele za Bwana, zitatimilika. Baba, tutulie, zitavaa mwili. Ahadi za Bwana zinadumu milele. Oh, ahadi za Bwana zinadumu milele. Tulia mbele za Bwana, zitatimilika. Mama, tutulie, zitavaa mwili.
Mungu ni roho ambaye ni takatifu, jameni, Mungu ni roho takatifu. Tujifunze kukimbia dhambi kama Yusufu. Yusufu alikimbia dhambi, na kwa mwisho Yusufu aliishi ahadi za Bwana. Jameni, tujifunze kukimbia dhambi. Ndugu mpendwa,
Kaka yangu tukimbie dhambi.
Ndugu mpendwa, tukimbie dhambi. Baba Kabaiti, ninakushauri ya kwamba umuogope Muumba wako, kwa maana baraka za Mungu hazichangamane na machafuko. Florence Martina, Mungu akusaidie ili uishi baraka za Bwana. Haleluya. Tukimbie dhambi. Tukimbie dhambi. Watoto wa Yesu ni jibu. Oh, tukimbie dhambi. Pastor Eli, tukimbie.